Sana TV.
Bismillahirrahmanirrahim. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. رجال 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 لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ashabi Sayyidina Muhammad wa ala ansari Sayyidina Muhammad wa ala azwaji Sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaipasa kushukuriwa, na ya kumshukuru Mola ni mengi sana, hatuwezi kuyawanga kuyahesabu. Neema moja tu sisi sote hatuwezi kuhesabu neema moja tu yoyote, kwa nasi ya Qur'ani tukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alikwisha kutuambia ndani ya Qur'ani tukufu kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Zifungu zitatu. Wa in ta'uddu, nyote kwa jamu mkiwa mutahisabu. Wa in ta'uddu, ikiwa mutawanga, yani mutataka kudhibiti, mutataka kujua kuhesabu ni'matullah, neema moja tu, tena kwa nakira yoyote, ni'matullah la tuhsuha, hamtoweza kuihesabu. Sote neema moja yoyote tutaka kuitia hisabuni hatuwezi. Ni'matullah yoyote. Sasa jitizame au tujitizame neema aliyotupa Mola, masikio, midomo, pua, miguu, neema za dunia hizi, bara, bahari. Wasakhara lakum ma fi, akatusakhirishia hizi vitu zote tuzitumia, zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Basi moja tu tukataka kuitia hisabuni hatuwezi. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio neema kubwa, anjaalana muslimin, kutufanya ni Waislamu. Tena isitoshe tukabahatika baada ya kuwa ni Waislamu tukawa ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummati Muhammad ambao kwamba mitume wa nyuma waliziona sifa zetu fi Taurati wal Injil, kila wakimwambia Mola mwambia la, hizi si zenu, mpaka mwisho kusema basi ya Rabbi, na sisi kama mitumi tujalie tuwe ni katika huu ummati wa huyu Muhammad. Mitumi wakatamani kuwa ummati Muhammad kwa sura tuliowekewa neema nyingi, na miongoni mwa neema ni kama hizi: law anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta baina qulubi. Lau tungewaita watu tu ingehitaji tutoe pesa za mkutano kama huu, lakini kwa sababu sisi ni umma muslima, kiasi cha kutumiwa tu risala, tumekuja hapa bure. Hakuna pesa, hakuna chakula, hakuna kwamba mtu atalipwa. Imani yetu imetupa. Hii ni neema kubwa sana. Tuko wapi? Tuko katika Buyut ile iliyosomwa, msomaji katusomea, katuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika majumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesha amrisha, sio katoa idhini. Kuna mahala idhini utaifasiri ni idhini, kuna na mahala idhini huwa ni amri. Adhina Allahu, katoa amri. La yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, amepewa amri. Idhni inakuja kwa maana ya amri, idhni imekuja kwa maana ya ruhusa, wa hakadha. Na ndiyo miongoni mwa miujiza ya Qur'ani, imetuletea maneno, neno moja likawa lina mzigo wa maana mbalimbali ili uweze kupiga kila upande. Na hapa Mola akatuambia fi buyuti, hakutuambia fi masajid, hakutuambia misikitini, ametuambia fi buyutin. Buyutin ni jamu ya bait, baiti ni moja, nyingi ni buyut. Adhina Allahu, kaamrisha Mwenyezi Mungu anturfa, zirufaishwe, zitukuzwe, zipazwe, zitangazwe. Wayudhkara fiha ismu, na litajwe jina lake. Mola alikuwa anayo nafasi ya kutuambia fi masajid, misikitini Mwenyezi Mungu katoa ruhusa itukuzwe, lakini katuambia fi buyuti. Kila msikiti ni nyumba na si kila nyumba huwa ni msikiti. Sasa alipotuambia fi buyuti ni katika nyumba, basi ataka tuelewe, lau jalsa hini tu walikuwa tumeifanya katika zawiya ya dhikri, zawiya al-Qadiriya, zawiya Shadhilia, ingalikuwa ni fi buyuti, katika majumba, ni nyumba zile. Lau tukazifanya maziarani na ndani kuna makaburi, lakini ni itakuwa ni fi buyuti. Fi buyutin ina maana makubwa kushinda lau Mola angetuambia fi masajidi, ingekuwa ni hapa hapa msikitini tu, pengine hatuwezi. Na hii ni moja katika miujiza ya matamshi ya Kiqur'ani. Katuambia fi buyuti, majumbani, ikiwa ni zawiya, ni madrasa, ni Qadiria, ni Shadhilia, ni Yashrutia, ni katika hadhara, ni katika ni nyumbani, ni fi buyuti. Leo angetuambia Mola fi masajida, ingekuwa ni msikitini tu. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala katoa amri patukuzwe, adhina Allahu an turfa. Haya sasa, na hii an turfa imekusanya kila maana. Mwenyezi Mungu katika nyumba zake hizi ametoa amri zirufaishwe, an turfa fil bina, jengo kama hili. Mtu akija hapa ameliona jengo limerufaishwa, kubwa, zuri, pana, lina ndio anturfa, lirufaishwe. Kadhalika anturfa bidhikrillah, litukuzwe kwa dhikrullah, kutajwa Mwenyezi Mungu, kwa kusoma Qur'ani, kwa kusoma ilmu, kwa mpaka mwisho. Tahlili, tasbihi, tahmidi, maulid, salatu ala nabi, ilmu, dhikru ni anturfa. Pia anturfa anid danais, Iondoshe na mambo machafu machafu. An turfa anir radhail, yapushwe. Kwa ile an tu imebadilisha maana, haikufuatia taaddi yake kinahau hiyo. Mola ametuambia an turfa, irufaishwe, ikiwa ni jengo, ikiwa ni kwa ibada, ikiwa ni kwa kulitukuza, kwa kuondosha sio kufaa, utaona imepiga kila mahali. Na sisi hivi sasa tuko katika moja miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambayo sura nifahamuo nyumba hii yaitwa Masjidul Haq, sio Masjidul Haq, msikiti wa haki. Na hupendeza kile kitu kikipewa jina kizungumzwe kulingana na ile fali ya lile jina. Umeitwa Masjidul Haq, ni msikiti wa haki, basi hupendeza kuzungumzwe mambo yaliyofungamana na haki. Masjidun Nur, uzungumze yaliyofungamana na nur. Masjid al-Madina mathalan, uzungumze yaliyofungamana na msikiti wa Madina. Masjidul Azhar wa hakadha. Wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'jibuhu al-fa'lu al-hasan, Mtume alikipenda sana fali mzuri. Fali, nadhani sote tuelewa kilima cha fali. Fali ni kusikia jina la kitu ukalipigia fali. Fali mathalan, mumeketi, tukiketi kidogo tukatokea Hasan. Hasan, Hasan ni mzuri. Inshallah mambo yetu yatakuwa Hasan, ndio fali hiyo. Nadhani imefahamika sasa. Kikwenu mtajua wenyewe. Tumekaa pa ametokea Umar, inshallah min al-umri. Ametokea Muhammad, inshallah mambo yetu yatakuwa Mahmud, yatahimidiwa Muhammad. Na Mtume kana yu'jibuhu al-fa'lu al-hasan, alikipenda sana fali njema, na alibadilisha majina yasokuwa na fali mzuri. Siku moja alipita binti ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Taali ya binti, njoo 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 wewe binti. Masmuki, jina lako nani wewe? Kile kibinti akamwambia mimi naitwa Asia, kinachoasi Maasia, mimi naitwa Maasia, Asia. Mtume akamwambia la, anti Rashida, wewe ni uliongoka. Kabadilisha jina kwa sababu lile jina lilikuwa halina fali mzuri. Kuna mtu ankula Masia, anti Rashida. Na mara nyingine alikuja bwana kingia Mtume kamuuliza masmuk, nini jina lako wewe, waitwa nani? Akamwambia ana Hazan. Hazan yani ardhi ngumu, mimi naitwa ardhi ngumu. La, jana ardhi ngumu. Anta sahal, anta sahal, sahal wewe ni mpesi, sio ardhi ngumu. Ule bwana akamwambia la ughayyiru isman sammanihi rasul, siwezi kubadilisha jina mimi, babangu kanipa jina hili, mimi siwezi kubadilisha. Kweli wewe una baba mbele ya Mtume? An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume aweza kukwambia chochote, aweza kutaka lolote, aweza kuamrisha lolote. Mimi nakwambia wewe ni sahal, yani mtu mpesi, basi huwezi kubadilisha jina liloandikwa na babangu. Haya, bakia ardhi ngumu. Basi wale jamaa wa huyu mtu watuambia mpaka leo ardhi yetu bado ni ardhi ngumu, haishiki mimea, haitupati mazao, hatupati chochote, kukataa amri ya Mtume.
Kadha wa kadha watu Mtume aliwapa majina mazuri na aliwabadilisha majina ambayo kwamba huwa si mazuri, kuonesha jina zuri lina athari. Na hapa tuko katika Masjidul Haq, msikiti wa ukweli, msikiti wa haki, si msikiti wa kunyang'anya, si msikiti wa haramu, si msikiti wa pesa zisofaa, si msikiti wa kunyang'anya ardhi au ila akhirihi. Ni msikiti wa haki, tukitaraji na kila yatakayokufanyika katika msikiti hunu yawe ni ya haki. Hiyo ndio fali njema. Turudi katika haki yenyewe. Nini haki? Nini haki? Haki ni kusema kweli. Hata katika kusema kweli kule wewe pengine utadhurika. Ndio wenye kutupigia mifano tuambia kulil haqq wa in kana murra, sema kweli hata kama ile ukweli ni uchungu, sema ukweli, siseme uongo. Kuwa mkweli, na hakuna kitu kama ukweli. Na Mtume aliongoza kwa ukweli, hakupatiliza mambo ya uongo uongo. Siku moja alifiliwa na mtoto wake Ibrahim. Huyu Ibrahim mamake ni Maria, Mary, Maria al-Qibtiyya, aliletewa kutoka Misri. Kazaa naye mtoto mmoja, hakuishi, akafa. Alipokufa jua lilishikwa, lilipatwa, sitosema lilipatwa, na huku tusema hivyo hivyo nafikiri. Jua lilipatwa ni kasifat shams, jua lilishikwa, kukawa giza Madina. Watu wakasema, tizama leo mwana mtume kafa, jua limeshikwa, jua limepatikana, jua. Mtume alikuwa ni mkweli, kama alikuwa ataka kuipatiliza nafasi ile na akakubali yale, angaliambia ha, basi wacheni mchezo wenu, umeona leo mtoto wangu kafa, jua limeshikwa, basi msicheze na mimi. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni aya za Mwenyezi Mungu, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. La yakhsifani limauti ahadin au lihayatihi, halishikwi jua wala mwezi kwa kufa mtu au kwa uhai wake. Fa idha raaitumuhu, mkiona jua limepatwa au mwezi, kimbiliani msikitini musali. Sio kwamba sababu mtoto wa mtume kafa. Ingekuwa yeye ataka kupatiliza kudanganya, angalia he, limepatikana jua leo, mtoto wangu kafa, kwa hivyo shikeni adabu zenu, msinifanyie mchezo, angalia mtoto wangu tumekufa, jua limeshikwa. Hakukubali, sababu yeye ni mkweli. Aliambia hili jua bana ni mambo ya Mola haya, halishikwi wala haliwati kwa kufa huyu au kwa uhai wa huyu. Mkiona mambo kama haya, kimbiliani msikitini kumuombe Mwenyezi Mungu. Mtume mkweli. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, dini ya ukweli. Mwenyezi Mungu kamtumiliza mtume wetu kwa dini ya uongofu tena yenye ukweli, na alifaulu uzuri sana kwa namna ya kutupa na sisi kielezo cha kuweza kufaulu uzuri sana wakati tutakapokuwa wa kweli kama jinsi yeye alivyokuwa mkweli. Alikuja bwana mmoja akamwambia, ya Muhammad, hayasilimu, Muhammad, mimi nataka kusilimu, lakini nina mambo matatu siwezi kuyatupa yote, siwezi kuyaacha yote. Mimi ni mlevi, mimi ni mlevi sakrani na nalewa sana. Bali alimwambia ana mudminu, Manake kuna sakran, kuna na mudminu. Mudminu husikilia hali mpaka akipelekwa hospitali kwa magonjwa, daktari awaambia watu huyu sasa hana dawa ila alewe tu, akitolewa huyu atadhurika huyu. Yani kalewa mpaka yeye mzima imekuwa ni ulevi, mpaka ule ulevi haiwezekani tena kuuacha na kuutupa. Ana mudmin, yani mimi ni mudmin, yani nalewa kupita kiasi. La kwanza. La pili, mimi ni mwivi. Sisi tunajua mwivi ni sariq, wasariq wasariq, lakini yeye ni lis, si sariq. Imefika daraja kuwa ni lis, yani mwivi mpaka kupita kiasi, pengine ukimkurubia atakuua. Sio yule mwivi wewe kakimbia, hapana. Ni mwivi tena kajimakini, ukimtaka yeye tayari. Ni lis. Lis ni daraja kubwa ya wivi, mwivi wa kupita kiasi. Mimi ni muongo, mimi ni muongo, si kadhib, ni kadhab. Kadhab, nilopita kipimo cha uongo. Haya mambo Muhammad amwambia Mtume, yote siwezi kuyaacha. Ukiwa utanichagulia kiasi hivi, mengine uniachie, nitasilimu. Mtume akamwambia la takdhib, usiseme uongo, kuwa mkweli, sema kweli, kuli alhaq.
La ilaha illallah.
Yani ina maana mimi naweza kulewa, ina maana mimi naweza kuiba. Hii kuwa mkweli kitu rahisi sana. Nimekubali, kasilimu, kasilimu. Ikaja usiku, mefunga funga kamba zake na vitu vyake vya kwenda kutatata, yani kupanda majumba ya watu na kuiba, sisi tunaita kutatata. Mimi nitashikwa, nikishikwa nitapelekwa kwa Muhammad, yani kwa Mtume, na akaniambia nisiseme uongo, itanibidi niseme kweli, sina haja ya kuiba. Karudi kwake, kirudi madundu yale ya tembo, ya matembo yale madundu, sisi tunaita madundu, sisi sijui huku mwaita nini eh? Dundu ni lile la boga, lile boga huanikwa likatolewa
Mitungi habibi. Mitungi.
Mitungi. Hata sisi tuna mitungi, lakini mitungi inakuwa kama ya buyu.
Buyu.
Almuhim, vyombo vya kulewea tayari juu ya meza. Akasema mimi nitalewa, nikilewa talewa, tatukana watu, tapiga watu, tashikwa, kipekwa kwa Mtume, itanibidi niseme kweli, nimetoa ahadi nisiseme uongo, sitalewa. Hakumwambia wewe utakusilimu silimu tu, hakuna kuiba, hakuna hivi, hakuna hivi, fanya, lakini kuwa mkweli. Na hiyo ndio furqana, hiyo ndio furqana wanaipewa watu. Mimi, wewe, ule, iko tayari kwa tukiitaka ipatikane ukweli na taqwa Allah. Taqwa Allah. Dalili, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Mkimcha Mwenyezi Mungu, mkimwogopa Mwenyezi Mungu, mkawa na takwa, yaj'al lakum furqana, Mola atawapa furqan. Ma huwa alfurqan? Nini furqan? Furqan kwanza, awala nurun yaqdhifuhu Allah subhanahu wa ta'ala ala suduril muttaqin, ni nuru Mwenyezi Mungu huitia katika nyoyo za wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Ukazipata elimu, hata wewe utauliza kayapata wapi haya, ni kitabu gani haya, na mimi nende nikayatafute, haipatikani.
Ni Mola atakutia Furqan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiati, na hufuta kabisa dhambi zenu. Labda tuone mfano mmoja au miwili au hata mitatu, bali hata minne ya watu waliopewa Furqan, si mitumi, si masahaba, ni watu wa adi, kuonyesha kwamba ile Furqan iko kwako, iko kwangu, iko kwa yule, iko kwa huyu, bora tuitake. Na daraja ya kwanza kuitaka ni kujilazimisha takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Siku moja al-Imamu Malik, mwalimu wake al-Imamu Shafi, Imam Shafi kasoma kwa Imamu Malik. Imamu Malik kakaa, Imamu Shafi uko nje huko barazani, muda kaingia mtu kwa Imamu Malik. Kaja kapita kwa Imam Shafi, kaenda mpaka kwa Imamu Malik. Akamueleza kwamba ya Imamu Malik, mimi nimekuja nina suala. Suala gani? Akamwambia mimi nimemwambia mke wangu, wewe mke wangu kama hutokuwa ni mzuri kushinda mwezi, basi mimi nimekuacha, nimekupa talaka, si mke wangu. Imamu Malik akamwambia huyo mkeo kaachika, kaachikika, talaka imepita, sababu hakuna kitu kizuri kama mwezi. Mke wako hawi mzuri kama mwezi, kwa hivyo talaka imepita. Yani wakawajadiliana sasa, huku Imamu Shafi aona wale wakizungumza, hasikii kuna nini kule, lakini aona. Akatoka Imam Shafi akamuita yule bwana, hebu njoo, kwa ulikizungumza nini? Akamwambia mimi nilikuwa na swala nikimuuliza Imamu Maliki kwamba nimemwambia mke wangu kama wewe si mzuri kushinda mwezi, nimekupa talaka. Imam Shafi akamwambia amekujibu nini Imamu Malik? Anambia kaachikika, talaka imepita, sababu hakuna kitu kizuri kama mwezi na mkeo hajafikia kuwa mwezi, na maadamu umemwambia wewe ukitokuwa mzuri kama mwezi nimekuata talaka hii. Imam Shafi akamwambia hakuachikika, haikupita talaka, haijapita talaka. Mwanafunzi huyo Imam Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik, wala hatuneni hapa amkosoa mwalimu wake, amwambia hakuachikika. Sasa na kule Imamu Malik naye awaona hawa wajadiliana, kaondoka kaja akamwambia nambiani mlikizungumza nini nyinyi? Imam Shafi kamueleza, umemjibu nini? Nikamwambia mimi mjibu talaka haikupita, hakuachikika huyu. Una hoja gani? Imam Shafi akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala kasema katika surati Tini wa Zaituni, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri kabisa. Kwa ajili ya mwezi hautoshinda umbo la mwanadamu ambaye Mola akatwambia kamuumba kwa umbo zuri kabisa. Kwa ajili hiyo talaka haikupita, mwanadamu ni mzuri kushinda mwezi. Imamu Malik akasema akhtaa Malikun, Maliki kakosea, wa asaba Shafi'i, Shafi'i kapata. Mwalimu aungama, aitarifu kwamba mwalimu kakosa. Akhtaa Malik wa asaba Shafi'i. Kisha Imam Malik katukua choki akaandika katika sabura, man arada al-ilma an-nafis fa alayhi bi ibn Idris, man arada al-ilma an-nafis fa alayhi bi ibn Idris. Bin Idris ni Muhammad bin Idris. Anayetaka elimu ya kikweli kweli aje kwa Muhammad bin Idris. Man arada al-ilma an-nafis Fa alayhi bi Muhammad bin Idris. Na yeye Imam Shafi katukua kile kile choo kikaandika chini, kullu dhalik min Malik. Watu wakila mume na mke hupendeza fukaha, hata yale matunda ya kula yaitwa fakiha min alfukaha, yale matunda ya kulishana yale, na ni sunna ukila ambua umlishe mkeo na yeye mke akulishe. Wafakihatan mimma yatakhayyarun, anachagua yale matunda na huku akitoa fukaha habari zile, na huku wanalishana. Siku hiyo katika kula, Haruni Rashidi akamwambia mkewe Zubeida, kweli hii faluda na podini tamu ni ipi? Nadhani sote tuielewa podini. Kiwa hatujaelewa mmoja hapa inuke atusaidie. Na faluda ambayo kwamba yapikwa kwa maziwa na sukari na loza, tunaita faluda. Kidogo inakuwa kama rangi ya mandano mandano, lakini si kastadi. Faluda na podini ni ile ya maziwa na mayai. Imeeleweka hiyo. Harun Rashid amwambia Zubeida, kweli podini na faluda tamu ipi? Zubeida akamwambia tamu ni podini. Harun Rashid akamwambia hapana, tamu faluda, na lazima ukubali kwamba tamu ni faluda. Zubeida akamwambia sikubali, tamu ni podini. Wakashindana mpaka Harun Rashid akamwambia ukitokubali kwamba faluda ndio bora, basi wewe usiku wa leo hutalala katika utawala wangu, na ukilala katika utawala wangu talaka nimekupa. Akamwambia shauri yako, lakini podini ni tamu kushinda faluda. Akamwambia basi na wewe huna ruhusa ya kulala katika utawala wangu. Na mtu ukiwa alikuwa haujui utawala wa Harun Rashidi ni kama ule aliokuwa nao Mngereza, ulikuwa haukosi jua. Hizo kina Iraki, Shamu, Syria, wapi zote ni utawala wake. Atalala wapi huu usiku wa leo? Kumehuwa magharibi. Harun Rashidi ameingiwa na kufikiri sasa, mimi nimemwambia mke wangu jambo kama hili, sasa atalala wapi kweli huyu mtu? Akatuma askari akamwambia nenda kamuite Imamu Malik. Alipoitwa Imam Malik akauliza, mwambie askari, Harun Rashid ananiita ni kwa masala ya kisiasa au kwa masala ya kielimu? Mambo ya kiserikali au mambo ya kielimu? Akamwambia ni mambo ya kielimu. Imam Malik akamwambia aje yeye. Alilmu yuta wala yati, elimu inafuatiwa haimfuatii mtu, aje yeye. Hao ndio ulama, sio yu'minu wajha an-nahar wa yakfuru akhirahu. Tukisa kupewa chetu sisi, yeye bwana tutatoa fatwa tu. Akatoka Harun Rashidi mpaka kwa Imamu Malik. Imamu Malik akamwambia hako nani? Akamwambia bwana, nimepatikana na mkasa mkubwa, sijui mke wangu leo atalala wapi. Mimi tumeshindana habari ya baina faluda na podini, yeye kashikilia tu podini mpaka nikamwambia ukitokubali kuwa podini ndio bora, wewe leo hutalala katika utawala wangu. Na utawala wangu Imam Malik kama unavyojua bwana, Iraki yote, Shamu yote, atalala wapi mwanamke? Akamwambia masala ni rahisi tu. Kwani umeomba siku ngapi? Akamwambia leo usiku mmoja. Akamwambia kwani wewe huwezi kuvumilia usiku mmoja kumkosa mkeo? Nitampata, lakini baada yake. Akamwambia utampata. Nifanye nini? Akamwambia kamlaze msikitini, wewe huna utawala kwenye msikiti, msikiti wa Mola si utawala wako. Intattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kayatoa wapi Imamu Malik yale?
Ndio hiyo Furqan inakuwa namna hiyo. Na yoyote mwenye kusoma kikweli kweli lillahi na akawatafuta haki, Mwenyezi Mungu atamjulisha asoyajua. Allamahu Allahu ma lam ya'lam, utajulishwa hata usoyajua. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogope Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusomesha. Hiyo ni Qur'ani, si neno langu wala si lako. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa yuallimukumullah, Mwenyezi Mungu atawafundisha. Usifikiri Mwenyezi Mungu atatufundisha, atashuka nipige magoti nishike kitabu na yeye ananisomesha. La, wala walillahi almathalu al'a. Lakini atakuona wewe ni mkweli, atakufungulia. Alhaqu, Mtume alituambia, ya'lu wala yu'la alayhi, haki yapanda na hakuna kitu chenye kushinda haki. Sisi maisha tutashindwa na tutarudi nyuma kwa sababu si wa kweli, si wa kweli, tumekosa ukweli. Wala sikwambii wewe wala yule, sote kutupima, yani ukweli wetu una matatizo sana. Hii ni ndroe, ni ugonjwa na dawa yake iko kwetu sisi. Tuweni wa kweli, wala ukweli si kushindana, wala si siasa, wala kupinga maserikali, wala kutukana watu, wala kwa kufurisha watu. Wewe madamu hukufanya hili si mkweli, wewe ni mushriki, sijui wewe ni bid'a, wewe ni hili hili. Hakuna ukweli humo. Wewe umemwona mtu uko katika jongo, jongo la wenyewe ni la ukafiri, usimuite kafiri, usimuite kafiri. Umempata mtu si Muislamu, ana mambo yote ya kiukafiri, usimuite kafiri. Oh, kwa nini simuite? Qur'ani si imetuambia qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri. Hapana, si kile kinachosemwa na Qur'ani kwa wewe utakisema bwana. Qur'ani imetuambia tuwaite ndugu zetu ya ahlal kitab, enyi watu wa chuo, people of book, watu wa chuo. Ule ndugu yako sio kwa Muislamu, ukimwambia ya ahlal kitab, enyi mliepewa chuo, ushamtuliza kwanza, ushamtuliza, umemfanya ni mtu katika watu waliepewa kitabu. Ya ahlal kitab, enyi mliepewa chuo. Hapo utafaulu, hapo utaongoza. Karibu ndani, tuendelee. Ya ahlal kitab, mwite ya ahlal kitab, taalau, njoni, ila kalimatin, katika neno, sawain bainana wa bainakum, hatutatofautiana sisi na nyinyi, njoo tuzungumze. Ushamtia maji baridi yule, lakini maal asafi shadid, maal asafi, pamoja na majuto makubwa, mara nyingine sisi twakosea kutumia njia ya kuongoza. Mtu uko juu ya jukwaa, we kafiri, njoo nikusilimishe huku. Umefanya nini ndugu yangu? Akikwambia niache na ukafiri wangu, umempata? Umemkosa? Ndugu, karibu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhirih. Kijana shabab, shab, na sote tuelewa mambo ya shab. Shabu ni mvulana, damu yake moto, mara nyingine hajali, aweze kutumia neno lolote, ujauri au kutojali, akaweka manywele anavyotaka mwenyewe, akavaa nguo ambazo kwamba usijui zatoka wapi, Ile murahaka, kuna wakati wa barobaro ni wa hatari sana ukitoupatiliza mapema. Wakati wa mtoto ni barobaro, atoka katika uvulana aingia katika utu uzima, ni marhala ya hatari sana. Ukitojua namna ya kumtizama vizuri ule mtoto katika kiwango cha yeye sasa amekuwa sio mdogo, sasa aingia katika utu uzima, ukitomjulia huwa na matata sana. Kaja basi mtu namna hiyo, barobaro namna hiyo, mvulana namna hiyo, kaja mpaka mbele ya Mtume, na Mtume kakaa na masahaba, ya Muhammad, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, idhan li fi zina. Amwambia Mtume, nipe ruhusa nikazini, nataka kwenda kuzini mimi, nataka kwenda kutembea na malaya, nataka kwenda kutembea na wanawake. Idhan li fi zina, nataka kuzini. Masahaba tayari wameshakuwa panga, wataka kumuua. Wewe mbele ya Mtume, sahibu sharia, raisi sulta, pawa zote ziko mkononi mwake, waambia mimi nataka kufanya uhalifu. Lakini Mtume aliwaambia mwacheni, arsilu, mwacheni. Akamwambia udnu minni, kurubia, kurubia, njoo mbele, sogea au songea. Mtoto yule akaja. Mtume kaweka mikono yake miwili kwenye mabega yake, akamwambia atuhibbuhu li ummik, hii zina wataka iwe kwa mamako? Ule mweze kubadilika mtoto, shabadilika. Amwambia la ya Rasulullah, bi abi wa ummi la uhibbuhu li ummi, na kukomboa ewe Mtume Mwenyezi Mungu kwa mamangu na babangu, sitaki hii zina iwe kwa mamangu. Kamba sasa nikikuruhusu, huyo utakaye kuzini naye ni mama wa watu naye, na wao hawataki ilifanyike hilo kwao, nitakuruhusu vipi? Atuhibbuhu li ukhtika, wataka hii zina iwe kwa ukhti yako, dada yako? La ya Rasulullah, bi abi wa ummi, na kukomboa kwa mamangu na babangu, sitaki dada yangu aziniwe. Kama sasa nikikuruhusu, huyo utakaye kuzini naye ni dada ya watu na wao hawataki. Atuhibbuhu li khalatika, kama mtajia sasa, wataka iwe kwa khalati yako, wataka iwe kwa shangazi yako, shangazi lako. Nadhani sisi tutamuelewa shangazi, eh? Halijapotea, Mungu asilipoteze, ingawa latupotea sasa, itabaki anti sijui nani, kumwambia mtu shangazi hajui. Na haya ni maradhi yameshatupata, lugha yetu yatupwa sasa, yapotewa, yapotezwa. Wataka hiyo hii kwa shangazi lako au shangazi yako? Ambaye la ya Rasulullah, kwa mabangu na kwa mamangu na kukomboa, sitaki iwe kwa shangazi yangu. Mtume kwamba basi na nikikuruhusu kwa huyo, ima atakuwa ni shangazi ya watu na wao hawataki. Ya Rab, e Mola, muhifadhi huyu na maasia. Yasemekana kijana yule, mtoto yule, mpaka Mtume amekufa hakukosekana safu ya mbele nyuma ya Mtume, mbele, safu ya mbele nyuma ya Mtume. Huko ndiko kuongoza. Na hapa utaona kweli ule mtoto hakujificha, sema wazi wazi, nataka liwe lile lafaa halifai, lakini alikuwa ni mkweli, na Mtume akajua huyu ni mkweli, lakini huyu uko katika raghwatu shabab, povu la ubarobaro lina hatari sana, povu la ubarobaro, kubura. Akamchukulia kwa busara na kwa uzuri. Itasihi leo katika maudhui ya kuzungumza na kisikilia saa ya adhani, tafadhalini tuadhini isha, ikifika, maana kuna wengine huwa wangoje adhani wapate kuja msikitini, ndio tutaendelea baada yake. Haki kitu muhimu sana, na watu walikuwa wa kweli wakisema kweli, lakini wakioneshwa ubaya wa lile walilolitaka pale pale hukubali na wakarudi.
Na huo ndio uungwana. Muungwana hukosea, lakini ukitolewa kosa ukubali. Shida inayotupata sisi mara nyingine twakosa kutukua njia zinazofaa za kuongoza, badala ya kuongoza tukapoteza. Qur'ani tukufu imetupangia kila kitu, na yoyote mwenye kuona kwamba pana upungufu katika mipangilio ya Qur'ani, ikiwa yeye hafahamu au ni ujinga, atasamehewa, lakini itambidi aulize, ahakikishe. Ma faratna fil kitabi min shay, hakuna taksiri ya chochote katika Qur'ani kabisa. Utatoa zitu mpaka we mwenyewe utachoka, kama sura alituambia Mtume, la tanqadhi ajaibu, ajabu za Qur'ani hazimaliziki. Nidhamu ya uchumi, nidhamu ya hukumu, nidhamu mume na mke, nidhamu ya mzee na vijana zake, nidhamu ya uongozi, kila kitu utakipata. Na wanachokitoa ni ulama, wama yaqiluha illa alalimun. Basi na huku kuongoza, mimi, wewe, yule, tukiwa tuna insafi tutatoa mengi ya kutufundisha namna ya kuongoza. Moja tu ni hizi nguzo tatu ambazo kwamba Mola hakutuambia nguzo za kuongoza ni tatu, lakini sisi wenyewe tumezijua. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, nguzo ya kwanza hiyo. Walinganie watu katika njia ya Mola wako bilhikma, nguzo ya kwanza. Wal mau'izati hasana, na kwa mau'idha mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Hapa peleleza kwanza, lingania, waite watu njia ya Mwenyezi Mungu bilhikma, kwa hikma. Haijakwambia bilqurani wa sunna, hajaja Mola hapa. Tumia hikma, tumia hikma, bilhikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, tumia hikma. Wal mau'izati alhasana, na mau'idha mazuri. Kwani kuna mau'idha mabaya? Mau'idha yote ni mazuri, ukitojua kuyatumia huwa mabaya. Wajadilihum, jadiliana nao, billati hiya ahsan, nzuri zaidi. Tuyarejee tena, waite watu ndia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Hikma. Na ndani ya Qur'ani zimejaa tele hikma, na ndani ya hadithi za Mtume zimejaa tele hikma, na tumewaona ulama wetu watumia hikma katika kuongoza. Niwape mfano mdogo kutoka kwa Mtume, tushaupata mfano ule, shatangulia ule aliyotaka kulewa, alikuwa muongo. Mtume hakumwambia Qur'ani imekataza, Qur'ani haifai kulewa, hakumtajia, ili mwambie usiwe muongo, tusitaulishe wakati. Tuje kwa masahaba, japokuwa hadithi moja, ili tuone haya mambo, mtu asije akasema ah, huyu ni mtume tutamuweza sisi. Huyu sahaba. Bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab, na wakati huo yeye ni amiri al-mu'minin. Akamwambia, ya Umar, mimi nataka kusilimu, lakini siwezi kuacha tembo. Tembo kihuku ni ile tembo khamri, tembo tindi, siwezi kuuacha. Sayyidina Umar hatusemi alimtumilia lugha ya kisasa ya kuwa hakuna matata, alimwambia sawa, silimu. Mimi siwezi kuacha tembo. Akamwambia usiache, silimu, bora usilimu, silimu tu, hakuna la mushkila, hakuna matata.
Hakuna matata, silimu. Ule bwana akasilimu. Kumaliza kusilimu, Sayyidina Umar bin al-Khattabi akamwambia yule bwana, wewe sasa ushasilimu, umekuwa ndugu yetu. Ukilewa kuna mboko 80 za kungojea, na ukisema sitaki Uislamu ni murtadi, utakatwa kichwa. Achagua sasa, kukatwa kichwa, mboko 80. Hiyo ndio hiyo Furqani, ndio hikma hii. Mwingine atambia, bwana wewe ukitaka kusilimu silimu tu, hakuna kulewa, hakuna. Sio, usiongoze namna hiyo. Ukali wa nini? Kukufurisha watu, la kwanza la pili wewe kafiri. Si kujitizama wewe. Mola tuambia alaikum anfusakum, jitizameni nyinyi. Wewe utakumwambia mtu wewe kafiri, wewe mwenyewe unajijua kwamba ni muumini, wahukumu tu. Mola alimwambia mtume wetu lasta alaihim bimusaitir, wewe huna control, wewe huna saitara, huna power ya kumwambia wewe ni mwema, wewe ni muovu. Lasta alaihim biwakil, wewe si agent wewe bwana, hukuwakilishwa. Ambiwa mtume hukuwakilishwa, umwambie wewe ni mkafiri, wewe ni hivi, ni sijui yako hiyo. Na imekuwa ndio ugonjwa wetu sisi. La kwanza la pili kafiri, la kwanza la pili mushriki, sijui la kwanza la pili bid'a, la pili uzushi. Kunani jamani? Tutaongoza vipi? Sayyidina Umar hakugombana naye. Aliambia haya, ishakuwa ndugu yetu. Ukilewa mboko 80, ukisema sitaki tena basi Uislamu wenu, kata kichwa. Man badala dinahu faqtuluhu. Na mtu anaweza kusema nyinyi Uislamu wenu mtu akikataa mnamuua. Hii ni kaida. Hata mimea ukipanda mbegu na nini, kuna miti mingine huharibu mimea, hungolewa haswa ikatupwa ile miti isiharibu mimea. Na yule ashakuwa ni mbegu mbaya, hafai, hana ukweli, hana haki, ondosha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Kuna kisa tukitoa mara nyingi sana, lakini kina faida ya kuonyesha haya haya. Usione ni mtumi tu ukatuambia basi wewe ni mtumi, tumeona masahaba. Usije ukasema basi hao masahaba bwana tutawapa tapi. Ulama wetu ukisoma hadithi zao, soma hadithi za Al-Habib Umar bin Sumait, soma hadithi za Ahmad al-Badawi. Sio kwamba labda ni babangu ama sala baba weka mbali, angalia yale waliokuwa wakiyafanya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tafadhali, subiri. Kule kwetu Lamu kulikuwa kuna wafuzi wa chuma, wafuzi wa chuma, nadhani tuwafahamu wote wale wavukuta wale. Msikiti wa Riadha hapo Lamu, msikiti uliobuniwa na Habib Saleh mwenye Badawi, mzee wetu, yeye ndiye anaongoza pale msikitini. Hawa watu walikuwa watatu wao, nyumba yao ni jirani na msikiti, hawaingii msikitini kuswali, hawaji kuswali. Jambo lililowafanya wanafunzi pale msikitini wakereke sana, kwa nini hawa hawaji kuswali? Na kwa nini mzee shekhe letu mwenye Badawi hawaiti hawa akawapa? Anawaacha tu, anakwenda. Alfajiri wanapita, hawaingii msikitini kuswali. Hawakuweza kuvumilia wale wanafunzi, wakamshtakia Habib Ahmad Badawi, mwenye hawa jamaa wapita hapa hawaswali bwana, waite bwana useme nao. Mwenye Badawi Habib Ahmad Badawi akamwambia sawa, niitieni, waiteni. Wakaitwa wale, bwana mwenye waita, Habib Badawi waita. Wale jamaa kaja msikitini, Habib Ahmad kakaa nao na wanafunzi wamekaa nyuma, wataka kusikiza watapewa nini hawa, watasomewa nini hawa, watapata zinganga gani? Habib Ahmad Badawi aliambia, mimi nimewaita, nina mashtaka nanyi, yani nina mashtaka kwenu nyinyi. Mwapita hapa msikiti wenu hunu hamuingii kuswali, enda mkaswali msikiti wa mbali kule, mkawata msikiti wenu. Mumenipata?
Muacha msikiti wenu hapa, mwenda kuswali mbali huko. Hakuambia hamswali, aliambia msikiti wenu jirani hapa, nyinyi mautupa, mwenda kuswali msikiti. Basi mwenye inshallah tutakuja kuswali. Hayo ndio maongozi. Udu ila sabili rabbika bil hikma. Umemwona mtu haswali, usimwambie bwana kuna marungu huko siku ya kiyama, kuna malaika sijui, kuna moto, kuna majoka, kuna si mauidhatul hasana ile. Wal mauidhatul hasana, Mtume ametupigia mfano wa swala. Mwenye kuswali swala tano ni kama nyumba ubavuni pana mto, kila siku anaoga mara tano, itabakia uchafu katika mwili wake. Fadhalika mithlu salawati alkhams, ndio swala tano. Wewe ukiswali mara tano dhambi zako zote zaondoka. Kama mtu anaoga siku moja mara tano anabakiwa na uchafu mwilini. Lakini umwambie bwana wewe ukitoswali wewe tariku salati mal'un. Ziko hadithi hizo, siko hakuna, lakini zina namna yake, zina mahala pake. Simuone mtu ni tariku salati kwamba sitaki kula nawe, sitaki kuzungumza nawe. Tariku salati mamqutu wala ghairi lislami yamutu. Hapana, haijafika. Wal mau'izati alhasana, mpe mauidha mazuri juu ya kwamba ile ni mauidha, lakini yawe mazuri. Hii ni ndugu yetu, swala ina faida, inakufundisha kuhifadhi wakati, inakufanya wewe ni mtu safi saa zote. Wahakadha. Wajadilhum billati hiya ahsan, hii imetiwa ahsan, si hasan. Jadiliana naye yule mtu kwa njia iliyokuwa bora zaidi, usijadiliana naye kumtoa katika dini. Wewe umemwona mtu bwana una majongo kadha wa kadha, yote waweza kuhesabu ni ukafiri, lakini analo moja tu, basi kumhukumu ni Muislamu ndio inayotakikana kuliko kumhukumu kwa kafiri. Utapata faida gani umemkufurisha mtu? Swala tayari jamaa, tuseme thaqili. Naam, dakika tano tutaziwata kama kuna swala lililofungamana na maudhui yetu ipatikane faida insha Allah taala, tutalijibu tukilijua, na tutawaambia Allah wa rasuluhu alam, hatulijui hilo mpaka tukalitalii. Naam, iko swala? Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwanza natoa shukrani, jazakallahu khair Sheikh. Sauti.
La shukra ala wajib, ni wajibu wetu huu. Naam.
Inshallah. Kuna nukta nimepata katika mazungumzo.
Naam.
Hii nukta ya kutomwita mwingine kuwa ni kafiri. Lakini naelewa Sheikh umekusudia kwamba hawa makafiri tuseme Manaswara wa Kristo ambao tunaishi nao, ambao ni victims kama wengine kama sisi, ni jirani yako, hakuudhi wala hana tatizo na wewe. Kwa hiyo yule bila shaka yote nafahamu ulivyokusudia kwamba huwezi ukavuta akili yake na moyo wake ukamueleza kwamba we kafiri, njoo hapa tujadiliane Uislamu. Bila shaka umekusudia mbali zaidi, lakini kuna fahamu nyingine ambayo ipo katika miji yetu hii, na tunawaona baadhi ya wanavyuoni wamo katika mkumbo huu. Hii fahamu ya dini mseto au wanaita interfaith dialogue, fahamu ya dini mseto, yani dini ya Uislamu na dini ya Unasara, yani Ukristo na dini ya Uyahudi, kuwa ni dini zinaambiwa zenye asili moja. Kwa hiyo mwisho wake ndio ile kufanya normalization, kuona kwamba Ukristo na Uyahudi hakuna tatizo. Kwa hiyo huja akatuambia kwamba basi tusiwaite hawa makafiri kama hivi ulivyozungumza Sheikh, kwamba hawa tuwaite watu wa dini nyingine au ahlul kitab, wakati kuna aya za waziwazi kama ulivyozungumza Sheikh, qat'i kabisa, kul ya ayyuhal kafirun, Mwenyezi Mungu anawaita Wazi wazi. Sasa vipi tuoanishe Sheikh baina ya alhamdulillah maneno yako mazuri pamoja na hii fikra ya dini mseto ambayo inazungumzwa na baadhi ya watu wetu wakubwa katika miji yetu, tuoanishe vipi? Na hawa hawa ndio tunaowaona wanakaa katika hizi kamati za dini mseto. Sasa wanakuwa wanachanganya umma. Vipi tuoanishe au tuwachukue vipi?
Naam.
Jazakallahu khair.
Kule kwetu siku moja katika bunge, tena yule mtu alikuwa si mwanachuoni, alikizungumza bunge na rais huko na mawaziri, bwana rais, sisi twakushtakia haya mambo ya makafiri, sisi hatuyataki. Wale waliokuwa bunge wasiokuwa Waislamu zikawapanda, kwa nini bwana watutukana watuambia sisi makafiri? Ule mbunge alikuwa na busara, akamwambia swala yangu ni ndogo, kwanza nyinyi mlikuwa wakali, nataka kuwauliza ni makafiri? Nyinyi makafiri? Wale walishindwa kujibu. Kila mmoja kwanza yeye hujiona si kafiri. Wasokuwa na dini, kwanza hiyo dini ya mseto aliyosema hakuna kitu hiko katika Uislamu kabisa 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 kabisa, wala hakuna fikra kwamba basi tushikane, hizi zote ni dini nini. Usalama huko, kuelewana kuko, lakini kutukua Uislamu na Unasara na Uyahudi kuziambatisha kwamba ni kitu ni dini hizi za mbinguni ya mfano wake, kitu hiko hakuna. Chalikuweko kimeondoka na ni lazima kiondoke, ibakie Uislamu. Muaminini Mwenyezi Mungu yutikum kiflaini, wale wamelazimika wawe Waislamu. Wakiwa hawakuwa Waislamu, hawakuwa Waislamu, ni wanadamu, ni wanadamu. Na wakiwa wako katika serikali ambayo kwamba ni ya Kiislamu na hakuna sasa, mfahamu, wataishi na sisi kwa usalama. Dini yetu si dini ya vita. Wataishi kwa Uislamu, wataishi kwa Waislamu chini ya amri ya Kiislamu. Amri ile ya Kiislamu kwa wao haikuwanyang'anya haki. Wataachiwa ibada zao, wataachiwa makanisa yao kwa mfano, wataabudu, watafanya kila kitu wanachokifanya tahta, chini ya kivuli cha Uislamu. Hawatolazimishwa kwa Waislamu madamu ni ahlu dhimma, wamekubali kukaa na wanatoa jizya, ikiweko hukuma ya Kiislamu. Nini jizya? Watalipa kodi, watalipa kodi. Kwa nini? Kwa sababu serikali itakutizama, itakupa matibabu, itakujengea mashule, hutopigwa mpaka tupigwe sisi kwanza. Na wanajulikana kwa ahlu dhimma, wako kwenye dhima yetu wale, tuwatizama sisi, tuwatizame bure. Ndio ukasikia kuna jizya. Hiyo jizya ya wenyewe labda ilikuwa hata haifiki dinari shilingi 40 kwa mwaka, mfahamu. Lakini kunena Uislamu na Uyahudi na Unasara, hizi ndizo dini tatu, tuzitie kwenye hono mseto, haikubaliki. Mafuta ya nazi au mawiti ukitia maji hayashiki, hata ukapiga tabu kubwa. Maji ni maji na mafuta ni mafuta. Wala hatuneni hili kwa ni chuki. Ha? Uislamu ni Uislamu, Ukristo ni Ukristo, Uyahudi ni Uyahudi. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. La ikraha fi din, hatuwezi kuwalazimisha. Hata kama kuna serikali ya Kiislamu huwezi kumlazimisha mtu lazima uwe Muislamu, hapana. Hii ndio hali iliyo. Wasiokuwa Waislamu kwetu na sisi tukawa ni Waislamu serikali yetu, hata hizi serikali zilizoko sasa za kutezana shere, hakuna Uislamu, hakuna chochote. Tunene iko serikali ya Kiislamu. Hii serikali ya Kiislamu Kwanza yatuambia wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, msiwatukane watu wenye kuabudu sio kwa Mwenyezi Mungu. Hatufai kuwatukana sisi, sababu wana wao watatutukana. Je, sisi tukitukanwa alohasirika nani? Ni sisi, sababu Mungu wetu sisi ni wa haki. Kwa ajili hiyo ambiwa Mtume hata mambo ya swala na ibada mwanzo mwanzo pale, wala tajhari bisalatika, usijihirishi hizi swala kwanza. Hawa hawaelewi, watakuja kukutukana, watakuja kukufanyia fujo. Usiwatukane wenye kuabudu masanamu, wao watatutukana ya Mungu wetu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu. Msiwatukane hawa, wala Mwenyezi Mungu hajakataza wale ambao kwamba hawawapigi vita, mnakaa pamoja kwa maisha ya kisawasawa, hajawakataza Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema. Lazima tukae nao kwa wema, ni ndugu zetu, tumeoana, tumetangamana. Si ajabu utaikuta nyumba moja watu wakaa pamoja, huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, lakini wanaelewana wenyewe, wamekaa kwa usalama. Lakini si maana kwamba Uyahudi na Unasara na Uislamu, haya nendeni mkasetane huko, dini ya mseto. Hakuna dini ya mseto kabisa. Inna dina inda Allahi alislam. Nyinyi hamjapenda kwa Uislamu, hatutoatia kamba mpaka muwe Uislamu. Kwanza hatuna nguvu kama hizo. Hivi sasa kuna serikali ya Kiislamu. Mimi nakufanyia tahadi birri, sisi kule kwetu tusema birri, yani tuwa challenge sisi. Hebu nionyeshe serikali ya Kiislamu bimaana alkalima. Sasa basi tena ni kile kijali wacho kufanywa kikafanywa. Naam. Naam.
Napenda niongezee katika swali hilo ili tuweze kuelewa zaidi ya hiki tumeshatujulisha, lakini tupate elimu zaidi, hasa kutokana na swali jinsi lilivyo.
Naam.
Swali langu ni, ninapenda utuzidi kutupa ilmu baada ya hiyo uliokushatupa katika kujibu swali hili. Kama katika nchi kama hii ya kwetu au nchi nyingine zote ulimwenguni twayaona haya. Nakumbuka mwanzo vyama vingi vilivyoanza hapa nchini, pakatokea kama kwamba patatokea fujo hivi, watu wana hamu na madaraka na wale walio kwenye madaraka hawakubali kunyang'anywa madaraka. Halafu ikawa watu kwa busara zao wakaona hawa watu hawatokanywa ila na viongozi wao wa dini. Na viongozi wa dini wakisema hawa watatulia hawa. Basi kwanza viongozi wenyewe wa dini pasi na kusema wote, lakini kwa kushauriwa na watu mtaani wakaamua wakutane na dini zilizomo katika nchi hii, ni dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Basi kabidi mashekhe na viongozi wa dini upande wa pili wakaa, jamani, watu wetu hawa na nchi yetu hii watatindana, watapigana hawa, hebu tuweke mkakati wa kuona kwamba pawe na amani iendelee. Basi wakatokea wakakaa pamoja, wakazungumza, wakapanga namna ya kuambia watu, wakafanikiwa kuzuia lile zogo na tabu. Hiki kitendo kama hiki kinatafsirikaje kisheria? Je, chatafsirika kwamba ndio dini mseto au chatafsirika kwamba kila watu wana dini yao, lakini wameona jambo la maana la msingi, wakaona kwamba wasaidiane katika kulitatua?
Inshallah. Kuna kitu chajulikana kwa jina la husnu taamuli, wema wa kuamiliana. Wema wa kuamiliana ni kitu mbali na hiyo dini ya mseto ni kitu mbali, hazikurubiani kabisa. Nini husnu taamuli?
Kuamiliana kwa wema. Angalia, sisi tuko huku kwetu, hakuna dini, hakuna daula, hakuna serikali ya Kiislamu. Sisi labda ni kuomba au serikali tutambue kwamba hawa ni wananchi wana haki, wekeni kadhi, wekeni chief kadhi, wekeni mufti, wekeni hiki, twapewa au twakitaka mara nyingine kama haki yetu, sawa. Lakini nataka tufahamu kwamba hatuna uwezo wa kulazimika kulitaka jambo ambalo kwamba ni lazima tulipate katika serikali ambayo kwamba haihusiani na Uislamu. Na Muislamu hatapata dhambi hata kama atalifanya jambo lile halikubaliani na dini, kwa sababu hako katika nchi ambayo kwamba ni ya dini ya Kiislamu. Nitakupa mfano. Wewe waweza kununua gari bila ya kukata insurance? Mtu anijibu kwamba waweza kama iko hiyo.
Haiwezekani.
Insurance ni halali au ni haram? Haina uhalali kabisa. Tusiogope kusema, wala hatupingani na serikali tukisema hayo. Ni serikali yenyewe imeweka. Huwezi kununua gari mpaka ukate insurance, na insurance ni haramu. Kata, hutopata dhambi. Kata na hutopata dhambi, sababu sio serikali yako ile bwana. Hii serikali yetu, kanuni zetu hizi. Kaa bila gari hutaki haramu.
Alhabibi, kuna na masala ya bima ya afya lazima, na bima ni kamari sampuli yake
Sawa, nifahamu. Sasa utaona kitu kama kile si halali, lakini sasa hutoipata gari ndugu yangu mpaka ukate insurance, na insurance si halali, ina gharari ndani, ina udanganyifu. Au insurance ni wewe kata bwana, ukifa ikiwa siafa jamani, nikitokufa au nikitodhurika, ukikatika kidole sijui utalipwa nini, nikitokatika pesa zile zina hukumu gani? Pesa ninatozwa kila mwaka walipa wewe. Je, hukumu yake ya zaka iko wapi? Je, kiwa nimekufa nitapewa mwenyewe pesa zangu? Yani utaziona ni zitu zina matatizo katika dini, lakini serikali itakwambia sisi hatuzungumzi dini bwana, tuzungumza sharia yetu, nchi yetu hii. Si huwezi kupata gari mpaka ukate insurance. Kuna mambo ya mabima
ya afya, bima ya afya.
Ndio hiyo bima ya Uislamu unayo bima yake, lakini haikubaliki. Sisi tuko katika dawa, elimu ya kulingania. Wewe mtaka mtu katika dini, umetukua mshipi wako na ndoana ile tupu, haina chochote ile, utavua samaki mpaka utie chambo. Na Uislamu unacho chambo chake, maneno mazuri. Na nilipozungumza husnu taamul ni kitu mbali, ni kama hivi inafuata. Mtume alikuwa Madina, akawa ana shida ya masurufu ya nyumbani, hakuna chakula. Na tuliona mfano wa Mtume katika maisha yake. Mtume aliwahi kuishi akaweka chakula cha mwaka mzima katika nyumba zake, chakula cha mwaka mzima. Na aliwahi kuishi kukawa nyumbani hakuwashwi moto, mwezi ingia mwezi toka. Masahaba wakamuuliza, mwalikila nini ya Aisha? Akamwambia tulikila tende na mai. Mtume yule ambaye kwamba majabali alimwambia tutakuandama uambue majabali ya dhahabu. Mfahamu? Alipatikana na shida, akaenda kwa Myahudi pale Madina. Kwa Myahudi, alikuweko Myahudi maarufu, ajulikana, kazi yake ni riba, akizungumza nawe harufu za tembo. Mtume kaenda akamwambia, mimi nataka unikopeshe pishi 30 za ngano. Pishi, tunajua pishi. Ndugu zetu wa kisasa, watoto wetu hawajui pishi, hawajui. Yaani kile chombo zamani watu walikipima.
Kuna mfuto, kuna robo ya mfuto, kuna pishi, kibaba. Yani kana kumwambia ule bwana nataka vibaba 30 vya ngano, amwambia nani? Myahudi, mlaji riba, mfanyikazi ya riba, mlevi. Ndani ya Madina ile kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Uthmani, kuna Sayyidina Umari, kuna Saad bin Muadhi, kuna Saad bin Abi Waqasi, kuna Abdurrahman bin Aufi, kuna matajiri kweli kweli. Na hakuambia wale, akamwambia huyu Myahudi. Hii ni yaitwa wema wa kuamiliana. Kwa ajili hiyo sisi hatuna ruhusa kumwambia Muislamu bwana usiende kununua kitu chako kwa duka la ule mkafiri ule, haifai, waharibu uhusiano. Kwa ajili hiyo husnu taamuli ni kitu mbali na mambo ya kidini ni kitu mbali. Hakuna kabisa kwamba hizi dini tatu tuzifanye ziwe ili tuelewane. Kuelewana hailazimu dini, hata pagan wasiokuwa na dini wale ni sawa sisi kuamiliana naye. Wewe wataka kamba, wataka zitu, hakuna ila kwa pagan yule hana dini, ndio hutonunua. Hakuna Uislamu. Nenda duka lolote ukanunua. Naam, bila ya kuficha, nikilipata duka la ambao kwamba ni la mtu wangu kitabia sasa hiyo, au ni ndugu yangu, ni pengine ni la babangu, la taban, kishipa kile kitakupelekea, lakini si maana usende kwa soko Muislamu ukanunua zitu. Kwanza utaweza, ulimwengu wetu wa sasa kuna zitu hutozipata ila kwao, aka ufe. Ile ni husnu taamul, wema wa kuamiliana. Na juzi juzi hapa tusisitane, hatuzungumzi siasa. Juzi juzi hapa kuna nchi za Kiarabu, pamoja na masikitiko, zishabuni tabia wao na Mayahudi. Huoni bwana Mtume pia alikopesha ngano kwa Myahudi bwana, hii ndio kuelewana mbali mbali, yale masala mbali na hii masala mbali. Kununua kitu, kuamiliana na kitu, wale kwanza walikuweko katika serikali ya Mtume. Hakuna tatbii ile tuloisikia. Watu wamekunyang'anya ardhi yako, wewe wataka kuweka uhusiano. Kwanza nirudishe ardhi yangu, rudisha Falastini kwanza, rudisha Masjidul Aqsa kwanza, kisha tufanye tatbii. Huko ni waddu law tudhinu, kupakana mafuta huko ni unafiki. Naam, husnu taamuli iko, kiwa ni Myahudi, ni Mnaswara, ni Muislamu, si Muislamu, ni ndugu yangu, nitakaa naye vizuri. Akiwa na duka lake nitakwenda kununua zitu. Akija kwangu sitomwambia usije wewe bwana, hata si Muislamu kamwe, kafiri, ondoka. Hakuna. Hono si Uislamu. Lakini si maana kwamba sasa sote tushafanya mseto huno. Hakuna hili wala hili, tusingiliane. Qur'ani yatutaka sote tuwe Waislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, asokuwa Muislamu hakubaliwi. Lakini si maana sitozungumza naye, si maana sitamtaka shauri. Na nitakapokuwa niko katika nchi au serikali imenipeleka mwendo, sina namna, nitafuata wala sitapata dhambi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kama haya niliyowaambia. Huwezi kununua gari mpaka insurance, kata, wala hutopata dhambi, hutopata dhambi, sababu ndio mila yao hawa. Huwezi kukipata kitu kama hiki ila ufanye. Itakuwa wewe akifanya umetendeshwa nguvu. Mwenye kutendeshwa nguvu hataka la nguruwe, sote twayajua, atakula asife kwa njaa. Hutoambiwa tu kaka pia mpaka uvimbiwe, utakula kiasi cha kutokufa. Nadhani imefahamika, lakini nishafahamu na nilile tulilolisema la husnu taamul. Serikali inayo haki kutuita nyinyi kama viongozi wa dini, na twaona mambo ya sura yanazoroteka au amani vile inavyokosekana, mtafanya kitu gani cha kuleta amani? Hiyo ni husnu taamul. Sasa tutazama njia ya jamani, kinachoharibu ni mukhaddarati. Sote tukubaliana mukhaddarati yatuharibu, au imekosekana amani ni kwa sababu kadhaa kadhaa. Hii yaitwa husnu taamul, kusaidiana katika kuleta ustawishaji na kuleta amani. Hayo haikukatazwa.
Serikali ina nafasi kuziita dini zote kama viongozi za dini. Hebu tizameni njia gani jamani, mabarobaro leo wapotea, amani yakosekana, tusaidieni. Hiyo ni husnu taamul yaitwa, kutafuta njia bora ya kuleta amani, lakini haitamaanisha kwamba dini zote hizi ni mseto. Hapana, Uislamu ni Uislamu, Ukristo ni Ukristo, Uyahudi ni Uyahudi, na hatuangilii sisi. Inna aradhna al-amana, wakakata. Mwenyezi Mungu aliionyesha amana. Nani atatukua amana? Majabali na mbingu. Je, mtachukua hii amana? Majabali na mbingu zikakataa. Wahamalahal, hapa kilugha wahamalaha al-insan, yule mwanadamu anayejulikana ni Nabii Allah Adam pamoja na kizazi chake, jinsi ya binadamu. Umefahamu eh? Sasa kwanza tuje ni nini hii amana? Mwenyezi Mungu aliionyesha amana, nani atatukua? Haya mambo ni marefu sana. Amana, ulama wamezungumza mengi, ni nini amana? Wengine wakatuambia amana na hii ni hii akili. Mwenyezi Mungu aliionyesha akili. Hii akili ni nani ataitukua? Majabali akakataa, mbingu zikakataa, akaitukua al-insani, mtu ambaye kwamba ni Adam. Na sababu kusema ni akili, utaona mwanadamu alitukua innahu kana,
Dhuluma jahula.
yataka ufahamu Qur'ani ina misingi yake ya kuzungumza. Mwanadamu alipoitukua alikuwa nani? Dhaluman jahula. Innahu kana dhaluman jahula. Ataka ufahamu Mola hakuna innahu kana dhaliman jahila. Na shida huya hapo sasa, hujaweza kupambanua dhaliman jahilan na dhaluman jahula. Kwanza hapo takatupambanue. Akaitukua mwanadamu, yeye yule mwanadamu alikuwa ni nani? Dhaluma, ajidhulumu, hajui, ndio dhaluma. Hakuambiwa innahu kana dhaliman, ni dhalim na ajua. Ni dhaluman, ajidhulumu na hajui. Jahila ni mjinga na hajui. Haikuwa jahila, ilikuwa jahula. Sasa dhaluman jahula ni tofauti kubwa na dhaliman jahila. Hilo ni moja. Likifahamikana hilo, mambo yote wa rahisi. Mwanadamu alichukua, maskini alikuwa hajui, maskini alijidhulumu na hana habari, huwa hajawa na makosa. Lakini wewe ni dhaliman, wadhulumu wajua, ni jahila, mjinga na wajua ni mjinga, ukachukua, hapo sasa wewe utakuwa na makosa. Na sababu ya ulama kutuambia hii amana ni akili ni kwamba hakuna kitu alionacho mwanadamu cha akili ambacho kwamba mnyama hana. Mnyama hana. Mnyama hana akili. Mnyama hana akili. Mumechokoza wenyewe sasa, basi mtayasikiza wakati uwe mrefu uwe mfupi. Mfahamu? Amana hapa ni akili, mwanadamu akaichukua. Mnyama hana akili, mnyama ana ghariza. Mnyama ana kitu chaitwa nini? Ghariza, lakini hana akili, ana ghariza. Mwanadamu ana akili lakini hana ghariza. Nini ghariza? Nini akili? Mnyama sharakibishiwa mambo ambapo kwamba pengine wewe mwanadamu huna wala huyapati. Angalia, tuweza kuwa tumekaa hapa, Mungu asijalie mmoja wetu kaficha bangi iko mfukoni, nani anajua katika sisi? Tusiche kusema, tusiogope kusema. Nani atajua kwamba hapa kuna mmoja wetu kaficha bangi hapa? Hakuna. Lakini aweza kuingia mbwa papa papa kamshika huyu na bangi huyu, Akili ile kaipata wapi wewe mwanadamu? Huna, ni ghariza ile. Mola kashamwekea, kamtia kile kitu. Ukinusa mara moja tu atakitoa kwa mtu hapa. La ule mbwa alioifuchua ile bangi, mmoja akasema mpige huyo. Mbwa atakuwa hana habari kwamba mimi nataka kupigwa. Utamuona huzungusha mashikio tu, lakini hajui kwamba mimi nataka kupigwa. Hana akili. Ana kile kile alichopewa na Mola cha ghariza. Sisi hulala hapa saa 10 sawa sawa, utamsikia kuku huwika. Ana kengele yule kuku, anayemwambia sasa ni saa 10, wika kuku, wika wika, anatuamsha. Kuwika matumia sio eh? Ana saa yule kuku, lakini hakosi. Atushinda sisi twenye mobile zetu na saa zetu. Ni ghariza ile Mola kisha mpa. Ng'ombe hutoka kaenda kulisha, yeye mwenyewe hutambua kwamba sasa ni saa za kurudi. Nani alomfundisha? Leo tunataka kumchinja sasa, jamaa eti kisu tumchinje ng'ombe. Ingekuwa una akili yule ng'ombe na akasikia mimi nataka kuchinjwa, kweli tungeweza kumchinja kwanza? Hata habari hana, sababu hana akili. Hana akili, amepewa ghariza tu. Atarudi atajua kuna pipa la maji atakunywa maji, kuna pipa la ushwa atakula ushwa, lakini mchinje huyo hana habari. Mwenyewe umelichagua, sababu ulikubali kuchukua akili. Na ukifanya baya ni wewe mwenyewe umechagua baya, sababu ulipewa akili. Nadhani imefahamika kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kumuona mtu ni kafiri ukamwambia wewe kafiri, Muislamu hufai kumwambia we, hufai kumwambia, utakuwa umemdharau. Sisi tunapendelea usimuite mtu kwa njia ya kumdharau. Mimi najua ule ni kafiri, najua, lakini kwa nini ninamwambia we kafiri? Na wajua nikimwambia vile ataudhika. Mmoja wakati wa masahaba, Mmoja wakati wa masahaba alimuona binti ya Abu Jahali, akamwambia taali ya binti al-kafir, njoo njoo wewe mtoto wa baba yake alikuwa kafiri. Mtume akamwambia msiwaudhi maiti kwa kuwatukana wale kwa hai. Ule ameondoka na ukafiri wake, shauri yake. Lakini wewe ukimwambia hilo wamuudhi huyu binti, ndio wewe mtoto wake baba yake kafiri. Ya nini kumwambia mambo kama haya? Ikiwa ni kafiri ni kuishi. Basi hata kumwambia kafiri ndugu yako Muislamu ukamuita kwa aina la kumuudhi tu haifai. Ukamwambia we njoo, we nani unaniambia mimi we, huwa haifai. Sisi tumewekwa kuheshimiana na ndio yale tuliyoyapendelea. Usimuite mtu ukaona mimi nikimuita huyu mtu hapa ataudhika. Usimuudhi mtu wala usimdharau. Wala tanabazu bisa lismul fusuq. Usimuite mtu kwa aina mwenyewe hapendi kuitwa, hata akiwa ni kafiri, si kafiri, ni Muislamu, si mimi ukimuita kwa jina hili atakasirika, ukimuita utapata dhambi. Na ndio makusudio yetu sisi tulioyapendelea. Yani sisi tuishi pamoja hapa, sisi ni umma mmoja, tupende tukatae, hata kama tuko dini mbalimbali, sisi tumetangamana, sisi tuna wakwewa na mashemeji nyumba kwa majumba, hatufai kukosekana.
Sana TV.